Alright, MPJ NECTA Analyzer. Leo nazungumzia FTNA Form 2 National Assessment. Basi mfumo huu ni rahisi sana, nitakuonyesha kwa kifupi update ambazo zipo unazoweza kupata kwenye mfumo huu. Kwanza utaingiza credentials zako, yaani username na password yako, na kisha ukikosea password huwezi kuingia. Ukipatia basi mfumo unafunguka kama hivi. Na yes, huu sasa ndo mfumo update mpya kabisa. Cha kwanza, wewe kama admin ukipata license ya admin utakuwa una uwezo wa kuingia kufanya registration ya shule obvious, kwa sababu hii naiuza kama kwa shule, kwa level ya shule yenye level ya mkoa iko inabeba mpaka shule 400 hadi 500. Kwa level ya wilaya ipo inabeba mpaka shule 100 nadhani na 50 hivi. Yeah, kwa hiyo hii ni kwa level ya shule, that's why kuna nafasi moja ya kusajili shule hapa. And then utakuwa na uwezo kama admin, ukipata license ya admin kidogo gharama zake ni tofauti na license ya kama user. Utakuwa na uwezo wa ku control ma users wengine na kwa modify taarifa zao. Lakini una uwezo sasa, step za muhimu kabisa ukishanunua na kumiliki mfumo huu wa kuanalyze matokeo ya form 2 ya taifa ya kupe, yani mfumo ukupe analysis inayotakiwa. Cha kwanza hapa utakuja kwenye step number 1 na mpaka step number 6. Step number 1, step ya kwanza ni kupaste matokeo ya shule yako fulani. Kwa mfano mimi labda tuseme kwenye document yangu hapa nina shule fulani hapa. Kwa hiyo nitakuwa nimekopi matokeo yangu, na utakopi kuanzia kwenye namba ya mtoto wa kwanza, utashuka one way moja kwa moja mpaka kwenye matokeo ya mtoto wa mwisho, kwenye grade ya mtoto wa mwisho utakopi pale. Kisha copy sasa, unakuja sehemu hii ni sehemu ya kupaste step number 1. Ingia hapa, halafu wewe utakachokifanya ni kupaste hapa. Uta right click, utachagua step number 2 ambayo imeandikwa match destination formatting. Utatumia hii, usitumie hii ya kwanza, utatumia hii ya pili. Kwa hiyo itapaste katika muonekano ambao unaonekana hapa safi kabisa. Na sehemu hii nimeweka sehemu ya kuanalyze na sehemu ya kustop analysis. Kama wewe unatumia kompyuta ina CPU ndogo, RAM ndogo, yani speed yake ndogo sana. Kwa hiyo kabla huja paste njoo ustop hapa, alafu ukisha paste tayari njoo uclick analyze, na in a second itakwambia analysis is done. So from there, step number 2 tunakwenda kuangalia matokeo katika ladha ile ile ya NECTA. Ukiingia hapa step number 2 utaweza kuona shule yako hapa sasa inaonekana na matokeo yako safi kabisa. Ukitaka mkeka wako uende intact, njoo uguse hii alama hapa sehemu iliyoandikwa student name, uguse hapa na usifanye chochote, njoo uguse okay. Tayari itakuwa mtoto wa mwisho, table imeishia pale kwa mtoto wa mwisho. Na third step, step ya tatu ni sehemu ya kuona matokeo normal hapa. Yaani utaona katika mfumo huu, yaani tumechambua kutoka katika ladha ile na muonekano wa NECTA, tumekuletea sasa uweze kuyaona katika ladha hii, yaani uone civics hapa na D inaonekana kirahisi kabisa hata kumfuatilia mtoto, namba, jina la mtoto liko hapo, sex yake iko hapo, na amepata point ngapi, division ngapi, inaonekana vizuri kabisa hapa. Hiyo ni step number 3. Lakini pia unaweza ukaja hapa ukafanya filtration, ukagonga okay, ili table hii ishie pale kwa mtoto wa mwisho. Yeah, sasa step number 4, njoo uone student report hapa. Hapa utaweza kumwangalia mwanafunzi yeyote hapa na ukaona performance yake kwa masomo aliyofanya. Hapa na masomo kama 40 na kitu hivi. So masomo yote yataingia tu hapa. You see? Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunaweza tukaona system hii iko very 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 light, nyepesi sana. Unaweza ukaangalia namba ya mtoto yeyote, kama unataka uprint labda ripoti ya huyo mtoto mmoja, yani umwangalie amefanyaje matokeo ya taifa. Wengi tumezoea kutoa ripoti kwa matokeo ya midterm, terminal labda na annual, lakini pia unaweza ukatoa ripoti kwa matokeo ya NECTA Na ukawapa ukaituma kwa wazazi, hii hapa inampa taarifa muhimu kabisa mzazi kwamba masomo aliyofanya ni haya, na ukitaka ufanye filtration ili masomo yasiwe mengi sana, njoo uondoe blanks hapa, alafu gonga okay, utaona imekaa vizuri masomo yote aliyofanya hapa, safi kabisa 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 kabisa. Yes. From there unaenda kwa school summary hapa namba 5, unaweza ukaprint kwa ku control P. Control P itakuja preview hiyo hapo, and then utaruhusu print out kwa kutumia, utaangalia printer yako ambayo ni PDF na utaweza kuprint sasa uone kama PDF. Mimi nitasave kwenye desktop yangu hapa ili niweze kukuonesha inavyoonekana kama PDF. Kama PDF inaonekanaje? Inaonekana hivi bwana. Iko very simple, very native. Utaiona hapa, ngoja ifunguke PDF yangu ya natumia Foxit. Ina load kidogo kwa sababu yenyewe ina mambo mengi. Yes, kama hivi basi inaweza ikafunguka hapo na tukaona matokeo katika mfumo PDF kama hivi ya. Haya hapa. Kwa hiyo PDF yako itakuwa imekaa very intact kama hivi, imepangwa vizuri ikapangika, na unaweza ukaona kuna inakwambia taarifa zako za shule zote kabisa, umiliki, mkoa, wilaya, na hapa itakwambia wanafunzi wangapi wamefanya mtihani, GPA yako ni ngapi, basi wamefaulu wangapi, sawa na asilimia ngapi, lakini inakwambia wamesajiliwa wangapi kwenye huo mtihani, wasichana kwa wavulana, na inakuonyesha division 1 mpaka division 0 kwa vigezo gani vya female na male na kwa asilimia kwa kila division. Lakini itakwambia division 1 mpaka 3 ambazo ni significant pass, itakwambia ni wavulana na wasichana ni wangapi kwa asilimia ngapi kwa kila sex. Lakini 1 mpaka 4 ambao ni general pass, general pass itakwambia. Lakini pia grade performance A imeperformiwa kwa wasichana wangapi kwa kila somo, kwa wavulana wangapi wamepata A kwa kila somo na jumla yao kwa kila somo, lakini pia mpaka F na pass D ambao ni wamepata ufaulu wa grade A mpaka D. Itakupa total, itakupa na GPA ya somo, itakupa na ranking ya hayo masomo kwa kuzingatia vigezo vya GPA. Itakupa na grafu hapa na itakupatia pia wasichana walio perform vizuri 10, na itakupa pia general ambao sasa wamefanya vizuri, best performed student hapa, itakupa kwa majina yao vizuri kabisa. So hiyo ilikuwa ni sehemu ya PDF ambayo kimsingi ni hii hapa, inaonekana vizuri kabisa. So from there sasa unaweza ukaja ukaona deep summary. Hii deep summary sehemu hii ya juu inafanana kabisa na sehemu ya school summary, lakini inaongezeka huku chini gender based division performance percentage graph. Utaona division 1 ni asilimia ngapi wasichana wamefaulu na asilimia ngapi wavulana wamefaulu, division 1 mpaka division 0. Lakini pia utaweza kuchambuliwa division 1 ya pointi 7 wavulana wangapi, wasichana wangapi, asilimia ni ngapi, total ni ngapi na asilimia ngapi. Kwa hiyo itakupa hapa kila eneo vizuri kabisa mpaka division 4 ya mwisho ile na mpaka failed, wavulana wangapi na wasichana ni wangapi, pointi kwa pointi, kama pointi 34, 0 ya 34 wasichana wangapi, wavulana wangapi, 0 ya 35 wavulana wangapi, wasichana ni wangapi, kwa asilimia kwa kila sex na toto zao. Utapata analysis iliyoshiba mpaka hautaitumia, nyingine itakuwa imebakiza vya kesho. So you are welcome. Unaweza ukasave kazi yako hapa intact kabisa bila shida yoyote, na then unaweza ukalog out hapa. So nakukaribisha sana uweze kutumia mifumo yetu ya MPJ. Tuko hapa kurahisisha sana maisha, na vile vile tuna mifumo mingi kama ya lesson plan, na wakumbusha lesson plan system hii hapa, ambao sasa hii sio Excel jamani, narudia sio Excel, hii kitu ni application. That's why ukija ukiangalia hapa kwenye about itakusomea taarifa zangu MPJ lesson plan, all right received ziko pale, yani iko safi kabisa, na unaweza ukaenda ukaprint kama kawaida tu, ukaprint sehemu hii hapa ya kuprint PDF hapa, utaomba uone print yako itakuja hapa, then utaprint safi kabisa na inatokea in one page like this one. So karibuni MPJ Mifumo, tumezidi ku advance katika mifumo mashuleni. Ninawakaribisha sana muweze kutuunga mkono, msubscribe pia kwenye channel yetu muweze kupata videos na updates nyingi za mifumo mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. MPJ Mifumo, love you guys.